Sisi tudili na matatizo ya wananchi. Msigwa tuachane nayo, maana ni tishu iliyoharibika.
Sio polisi, mnaoiba kura ni CCM. Kwa hiyo waambieni viongozi wenu, waambieni viongozi wenu, waambieni kwamba Chadema wamesema hawatadili tena na polisi, watakwenda kudili na mtu mmoja mmoja CCM. Gamba lililoko mtaani ndio tutakalokwenda kudili nalo, maana yeye ndiye anayeiba kura. Kwa hiyo tunahitaji haki, tunahitaji kuwa pamoja. La mwisho kabisa, ndugu zangu, mnayeniona hapa ni makamu mwenyekiti wa kanda, na mimi ukweli, wakati wa uchaguzi wa kanda nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa. Nilikuwa na Mheshimiwa Msigwa wakati wa uchaguzi. Lakini ninachotaka kuambia ni kwamba baada ya Msigwa kuondoka, sasa hivi namuona gamba kama magamba mengine, na tutaendelea kumshughulikia Msigwa. Na kwa kweli Msigwa hajaacha pengo hata kidogo kwenye chama hiki kama anavyosema CCM. Msigwa ni mtu mdogo, hayupo na hawezi hata kutosha hata kidogo. Kwa hiyo Msigwa tutamsema atakapokuja, ndivyo tutakavyomsema, hatutamwacha salama akizungumza chama hiki vibaya. Msigwa ni nani ndugu zangu? Msigwa ni nani ndugu zangu? Alikuwa ni kiongozi mdogo wa kawaida tu. Chama hiki kikamblandi mpaka amefika mahala amekuwa kiongozi mkubwa. CCM amemfahamu. Leo akija kupanda jukwani akizungumza Chadema vibaya, tunamwambia ama zake ama zetu, atashindwa hata kutembea barabarani. Hatutamwacha salama, tutadili naye mwanzo mwisho, na hatutasema kwamba tulikuwa naye kwa sababu tayari huyu ni CCM kama CCM mwingine, na ameondoka kwa sababu ya tamaa zake, kwa sababu ya kupenda shilingi. Amelamba matapishi yake, mwacha aende na asiendelee kutufuatilia sisi, tutadili naye sana.
Sasa nilipokuwa nakuja mahali hapa, kuna mtu mmoja akasema, unajua usimseme Msigwa jukwani, mtakuwa mnampa kiki. Ni kweli tulikuwa tumeamua kumpuuza, si ndio ndugu zangu? Tuliamua kufanya nini? Kumpuuza, kwa sababu tuliona kumsema Msigwa ni sana kupiga bomu mochwari, sawa sawa. Hivi unaweza kupiga bomu mochwari? Siwezi, si ndio? Ameamua kuunga juhudi, ameamua kununuliwa kwa bei ya chapati, mwache aende zake. Chama hiki kilikuwa na Dr. Slaa, aliondoka chama kikulumba, si ndio? Chama hiki kilikuwa na Zitto Kabwe, aliondoka lakini akikulumba. Uongo kweli? Chama hiki kilikuwa na kina Silinde, waliondoka lakini akikulumba. Uongo kweli? Amekazana eti hao, unajua Chadema hakuna demokrasia. Yaani umekuwa mbunge mara mbili. Umekuwa mbunge mara mbili toka 2010 kaingia na Sugu kupitia chama cha Chadema. Ameshinda kura za maoni ndani ya chama, ameenda kushinda ubunge kwa wananchi. Ameshinda ubunge mara ya pili, amekuja kugombea uchaguzi wenyekiti wa kanda, amepigwa na Sugu, amepigwa na kitu kizito chenye ncha kali, anasema Chadema hakuna demokrasia. Peoples, hivi mimi niwaambie ndugu zangu, pamoja na kupuuza kutopiga bomu mochwari, lakini ukiona mochwari kuna maiti imekohoa, alafu baadaye unaikaribia maiti ikashika jiwe, inabidi uanze kupambana nayo. Uongo kweli? Kwa hiyo ndugu zangu na Mbeya, niwaambieni tu kwamba huyu bwana ni tamaa imempeleka kule, ni njaa imempeleka kule, na chama hiki kama kuna mtu atatanguliza tamaa, sisi tutasonga mbele, akae pembeni. Maana yake Tanzania amechoshwa na watu wanaojiuza, ndugu zangu, kwa bei ya nyanya. Lakini jambo la pili, ndugu zangu, jambo la pili naomba niwaambieni, uchafuzi wa mwaka 2019, wale waliopita kwenye mitaa, wenye vita mtaa mchongo, waliopita kwenye udiwani 2020 kimchongo, mbunge wenu wa mchongo, hao wajiandae kuaga mapema, mwezi wa 10 tunaenda kumalizana nao. Sawa sawa ndugu zangu, hawasomi mapato na matumizi, wanasubiri misiba ndio wakafanye kazi za wananchi. Uongo kweli? Ndugu zangu, nawaambieni tujiandae kwenda kuwapiga. Na wale waliosaidia kwenye uchaguzi, maaskari, baada ya kuhakikisha wasaidia CCM, kilichotokea ndugu zangu ni nini? Kilichotokea, wameletea kikokotoo. Wale walinzi wameletea kikokotoo. Yaani mtumishi akishamaliza miaka yake 30 au miaka 40, badala kupewa kiinua mgongo chake chote, pensheni yake yote, wakasema tunakupa asilimia 33. Yaani Miaka 20 yote unalipa kikokotoo cha miaka 10 kati ya miaka 30 na 40 uliyofanya kazi. Leo maaskari ukiwaangalia, kuna mmoja aliniambia Haonga, mtusemee, mtutetee. Nikakwambia umekumbuka sanduku la kula ulilokimbia nalo Mbozi? Kawaambie lile sanduku lile ndio likutetee. Maana yake lile sanduku ndio zilikuwa kula za kutetea wewe. Nilimkataa yule askari. Ndugu zangu niwaambieni, malipo ni hapa hapa duniani, si ndio? Hata walimu nao waliotumika kutuibia uchaguzi 2020 nao kikokotoo hakijawacha salama 33%. Lakini pia wote waliotumika waliokimbia na masanduku, ndugu zangu, ni hivi, Mungu hachelewi kulipa, na malipo sio lazima ufe uende mbinguni, malipo ni hapa hapa duniani. Unaweza ukajifunza njia wakati wa kwenda, unaweza ukaipotea njia wakati unaweza ukapotea wakati wa kwenda, lakini wakati wa kurudi hatakiwi upotee. Uongo kweli? Sasa kama walimu hawajajifunza, maaskari hawajajifunza, na hawa maaskari wetu ukiwaangalia viatu vyao kinamuuliza ni kuue au ni kuache, si ndio? Yaani ingekuwa ni Mbozi kinamuuliza tukugojee tukuleshe, si ndio? Yaani kiatu kimeisha upande, lakini serikali imeshindwa kuwanunulia hata uniform. Hela zao za kufa na kuzikana, CAG anasema pesa zimeliwa na ma-CCM, si ndio? Sasa wajifunze, wasimsaidie Tulia jimbo hili. Jimbo hili wanamhitaji Sugu kwa sababu Sugu anatosha. Wangapi wanasema Sugu anatosha? Punga mkono namna hii ndugu zangu. Ninyi mnafahamu kazi aliyofanya Sugu bungeni, akiona anazingua hata ngumi zilikuwa zinapigwa. Uongo kweli? Hatutaki watu legelege, hatutaki mbunge ambaye yuko Dodoma kabla hajafika Mbeya barabara zimeshafungwa, eti anasubiri Tulia atoke bungeni asafiri aje hapo masaa 4, shughuli zimesimama zote, haiwezekani. Nirudishieni Sugu, Sugu anatosha. Mwaka 2025 wangapi watamrudisha Sugu? Ndugu zangu, niseme nisiseme? Katibu, kwa kumalizia, niseme nisiseme? Mnakumbuka hata swala la machinga walipopambana, walipoandamana, wamachinga walimhitaji Sugu akaja kutuliza ghasia. Leo wote katika mambo yote hayo, kumbukeni Sugu, msije mkamsahau ndugu zangu. Wafanyabiashara, kuna kitu kinaitwa service levy, si ndio? Mmeambiwa mlipe laki laki, wengine shilingi 50,000, mnafungiwa maduka. Tatizo ni akina Tulia pale bungeni. Sasa ndugu zangu, ukitaka kuuza kichaa lazima waanze kuondoa makopo yake. Makopo na wenye vitu wa mitaa mchongo, makopo mkiondoa makopo, makana anapokuja kichaa ambaye ni diwani wa mchongo anapigwa pembeni, mnaweka Chadema. Anapokuja mbunge kichaa ule mchongo, mnaweka Chadema, mnakuwa mmeshamuondoa kichaa. Baadaye tunamalizana na mama Abduli aende Kizimkazi Zanzibar akaendelee kula pension. Ndugu zanguni, baada ya kuzungumza hayo, na washukuruni sana. Mungu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.